This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Thriving in the desert of adversity. Thriving ama kunawili katika jangwa la shida. Bwana asifiwe sana. Kama tujasoma scripture, nataka kusema ya kwamba ninajua ya kwamba kuna kazi kubwa Mungu anafanya katikati yetu. Mungu amekuwa akizungumza ya kwamba wakati umefika wa revival katika nchi hii, lakini kile ninajua ya kwamba Mungu bado yuko katika matayarisho ya watu wake. Ninajua ya kwamba katikati yetu hapa Mizpah, Mungu amefanya Mizpah kuwa kama mahali pa kuundia watu. Mungu pia amefanya Mizpah kama garage, pale magari hupelekwa ili yaweze kuundwa na kurekebishwa. Na hata pia Mizpah Mungu ameifanya na hii amesema katika unabii ya kwamba ni kama maternity, mahali wanawake huenda kuzaa. Hiyo ni kusema kwamba Mizpah Mungu ameipea neema, mahali ambapo watu wa Mungu wanakuja kuzalisha makusudi ya kiroho. Hallelujah. Ama Roho Mtakatifu katika makao haya uzalisha makusudi ya kiroho ndani ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ninajua ya kwamba kuna kazi kubwa ambayo inatendeka katika level tofauti tofauti ya watu wa Mungu. Wengine wanakuja hapa wakifikiria ni sababu ya shida zao wamekuja kuombea, kumbe Mungu anawavuta ili waweze kukutana na yeye na njia very special. Mambo ambayo Mungu anataka kudeal na wewe, hawezi kudeal na wewe ukiwa nyumbani, anakuleta hapa mahali ili ukutane naye. Bwana asifiwe sana. Nyakati hizi pia Mungu anatumia circumstances tofauti tofauti ili aweze kudraw attention ya watu. Pia Mungu anatumia circumstances ama hali tofauti tofauti ili ya kwamba watu waweze kumtafuta kwa bidii. Wakati watu wako stressed, wakati watu wanapojikuta kwamba kuna mambo yamewazunguka na hawawezi kujisaidia wenyewe, wanamtafuta Mungu kwa bidii. Section ya tatu ni ya kwamba mahali hapa Mungu amepachagua kama nyumba ya mikate kwa wengi, mahali wengi wanakuja kukula na kunywa katika level ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Mahali hapa Mungu anatumia kama kikao cha kuja kuandaa mioyo ya watu na maisha ya watu, kulima shamba zao za kiroho, ili ya kwamba aweze kuwarilizia neema ya mbegu ya kiroho ili kuwe na mazao ya kiroho. Najua nimezungumza level 4 ya mambo na tumaini imeandikwa mahali. Bwana asifiwe sana. Wacha tusome, tutaanza kitabu cha Isaiah 25, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Isaiah 35. Isaiah 35 ndipo tunasoma. Bwana asifiwe sana. Tusome, tuelekee kwa Kiswahili ili tuweze kusoma kwa pamoja. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi.
Amen. Jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharon. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yaimarisheni magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafunuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Bwana asifiwe sana. Neno hili linazungumza juu ya jangwa na linasema ya kwamba ewe jangwa furahi na ushangilie. Ewe jangwa furahi na utoe mazao. Hili neno la kinabii. Tunajua vizuri ya kwamba jangwa hakuna kitu kinaweza kumea na maua hayawezi kuchanua katika jangwa. Lakini katika unabii tunasikia kwamba jangwa linaambiwa liweze kuchanua. Jangwa linalinganishwa na maisha yetu. Inaweza kulinganishwa na maisha yetu wakati ambapo inapitia katika hali ngumu ya maisha, wakati ambapo tunapitia katika nyakati ambazo zinaonekana hakuna kitu kizuri kinaweza tokea huko. Pia inaweza kusimamia personality ya mtu ambaye anaonekana kama hakuna kitu kizuri kinaweza kutoka ndani yake. Inasimamia personality ya mtu ambaye kukiangaliwa nyuma kule ametoka, hakuna faida yoyote katika maisha yake na hakuna uwezekano wowote ya kwamba anaweza kuwa wa faida yoyote. Shetani huweza kuingiza maisha yetu katika hali ngumu za maisha, hali ambazo hazipendezi, kwa sababu anajua wakati maisha haya yanapitia ungumu, mtu huvunjika moyo. Kwa hivyo nikisummarize, analeta hali ngumu, analeta shida, analeta kukosana. Lakini kile ambacho ninajua kulingana na Biblia inatuonyesha, wakati shetani ameharibu mazingara na hali ya maisha, Mungu huwa anaandaa. Mungu huwa anaandaa mambo makubwa katika maisha yetu. Wakati ule ambao kunaonekana ya kwamba hakuna njia, wakati huo ndio Mungu huwa anaandaa njia. Na ndipo sasa neno hili la unabii linakuzungumzia katika hali yoyote ambayo unaweza kuwa, na linasema ya kwamba jangwa ambayo sasa ni maisha yako kama vile nimetaja, inaitwa ishangilie. Nyika, wilderness, inaambiwa ifurahie, kwa sababu hivi karibuni kutakuwa na mazao. Ya pili, kitu shetani hajaruhusiwa na Mungu kuwa nayo ni kitu kinaitwa ufunuo wa kiroho juu ya maisha yako. Ufunuo wa kiroho ni kuweza kujua Yale Mungu amekupangia. Haleluya. Mambo makubwa hayajaonekana na macho ya watu, hajasikika na masikio ya watu, hajaingia katika mawazo ya watu, ndiyo Mungu ametuwekea sisi. Leo nakuletea habari njema. Hayo mambo Mungu hajaruhusu shetani. Biblia inasema kuna mambo matatu ya kutisha. Moja ni vile mishipa huweza kudevelop katika tumbo ya, ni vile mishipa ya mtoto anayo develop katika tumbo ya mama, vile huweza kugrow katika tumbo ya mama. Mambo matatu. Moja ni hilo ambalo nimesema, ni kitu ambayo huwezi kusikia. Hivi ndivyo Mungu ameficha shetani, hawezi kumruhusu aelewe na ajue kazi ya Mungu inayotendeka ndani yako. Hata sikusikia good amen. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo unaona mtu wa Mungu hakuna kitu kinatendeka, nataka uwe ukijua kuna kitu kinatendeka. Haleluya. Wakati unaona maisha yake hayasongi mbele, nataka ujue ya kwamba kuna kazi ya Mungu inayotendeka. Watu wawili, watatu, wanne, nilisema siku nyingine, nataka tu kutoa mfano huo wa Sara. Biblia inasema alikuwa ni tasa, lakini mbele ya Mungu hakukuwa tasa. Haleluya. Mungu alikuwa ameahidi Ibrahimu ya kwamba Sara atazaa, atakuwa mama wa mataifa. Bwana asifiwe sana. Lakini watu walipomuona waliona Sara ni tasa. Mwili wake ulionekana ni tasa. Alionekana ameanza kuwa mzee. Ameanza kuwa mzee. Amepita siku ya kupata miaka ya kupata mtoto. Lakini kuna kazi Mungu alikuwa anafanya katika maisha ya Sara. Haleluya. Hicho kitu Mungu alikuwa anafanya hakuruhusu shetani aelewe. Nataka kusema statement nyingine, niseme ya kwamba wakati Mungu anafanya kazi ndani yako kulingana na mapenzi ya moyo wake, yeye huwa amelinda hilo jambo hivi kwamba shetani hawezi kuliguza, hakuna mchawi anaweza kulilaani. Wakati Mungu anafanya mambo ya agano katika maisha yako, hawezi kuruhusu yule mbaya shetani aweze kukaribia. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine ambayo anaitwa mama ya Samueli, Hana, na yeye pia alikuwa ni tasa, lakini wakati Mungu alianza kumshughulikia, kumbe Mungu alikuwa amemuweka hali hiyo na akaanza kumwandaa hivi kwamba madharau ya Penina hayangezuia kazi ya Mungu kutendeka ndani ya Hana. Bwana asifiwe sana. Isaya 54 tunaona mwingine hapo mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba sing, O barren woman, you who never bore a child, burst into song, shout for joy, you who are never in labor, because more are the children of the desolate woman than of her who has a husband. Mambo mawili very important. Mungu anaita mama huyu tasa. Level hiyo ni level ya kiwanadamu. Bwana asifiwe sana. Ni mtu ambaye community na consider ni bure, hana mazao. Lakini naye Mungu hamuoni namna hiyo. Anamwambia imba na ushangilie na ujiandae. Alafu hapo chini anasema kwa sababu watoto wa yule ambaye anahesabiwa kuwa tasa watakuwa wengi kushinda hata yule ambaye ana mume. Sasa hapa tunapata matisho mengine ya Mungu. Ni kama huyu tasa hana mume. Okay? Ni kama hana mume, ni kama alitupwa sababu ya hiyo desert. Yeye amekuwa kama desert, hana production, Hana chochote ambacho kina faida, ni kama aliwachiliwa. Lakini Mungu ananena, anasema kwamba huyo aliyewachiliwa na hana mume, yeye ndiyo atakuwa, haleluya, na watoto wengi. Yaani ni kusema atakuwa na mazao. Lakini hapa ni kitu cha kutisha. Atakuwa na mazao namna gani na hana mume? Atakuwa na mazao namna gani na yeye ni tasa? Haleluya. Leo nakuambia ndugu na dada, vile watu wanakuona na vile watu wanakufikiria sivyo Mungu anakufikiria. Vile watu wanakuwaza sivyo Mungu anakuwaza. Leo nimekuja kuwaambia wandugu na wadada ya kwamba Mungu ana kazi anafanya ndani yetu, lakini wanadamu na shetani hawaelewi. Nimesema Mungu anafanya kazi ndani yetu, lakini wanadamu na shetani hawaelewi nini anafanya. Lakini wewe unaweza kuelewa ni nini Mungu anafanya. Bwana asifiwe sana. I hope nitafika hapo dakika zingine. Kwa hivyo nimekuja kuwaletea kwamba Mungu huunda watu wake kwa kuwapeleka mahali ambapo panaonekana hapana matumaini. I hope somebody ana catch up what I'm saying. Mungu huinua watu wake kwa kuwapeleka mahali ambapo hapana matumaini. Na Mungu hupea watu wake utukufu wakati ambapo watu wanaona ameparara. Mungu hupea watu wake utukufu wakati watu wanaona ameparara. Na pia nia na makusudi ya Mungu haipelekani na nia na makusudi ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninasema ya kwamba usije ukavunjwa moyo na hali ambayo imekuzunguka, usije ukavunjwa moyo na maneno ya watu, usije ukavunjwa moyo na vile watu wamekata kauli juu ya maisha yako. Mtu angesema amen. Nataka kuruka pale pengine niseme ya kwamba basi inaonekana hata Mungu huachilia mtu wake apitie katika jangwa fulani ama katika hali fulani kwa sababu ya yeye atende mambo ambayo yatatukuza jina lake. Ingine ni ya kwamba Mungu ni kuchagua, amechagua kujitukuza kupitia njia ambazo wanadamu hawazihesabii faida yoyote. Mungu amechagua kutumia kuinua watu wake na njia ambazo wanadamu haziwahesabii pahali popote. Ya tatu ni ya kwamba Mungu amechagua wale ambao wanaonekana ni kama wamewachiliwa ili ya kwamba ajitukuse yeye mwenyewe. Lakini ile strong ambayo nataka kusema ni ya kwamba katika hali hizi zote nimezungumza, namba moja, kuna makusudi ya Mungu katika maisha yako ambayo hayaonekani na watu. Na hapa sasa ndio Biblia inasema mambo watu hawajaona, watu hawajasikia, hata haijaingia katika mawazo ya watu. Na si wewe ni mtu. Basi ni kusema ya kwamba hata wewe haujui. Hata wewe haujui. Leo nimekuja kukutia moyo katika jina la Yesu, nikwambie ya kwamba unaweza kuwa wewe hauna ajenda yako wewe mwenyewe, lakini Mungu ana ajenda yako. Haleluya. Nimekuja kukuambia kwamba haijalishi ulizaliwa mlima gani, ama ulizaliwa bonde gani, ama ulizaliwa gichagi gani, Mungu akishakata kauli kukuinua, anaweza kukuinua kutoka hali yoyote ile na kufanya kile yeye mwenyewe anapenda. Haleluya. Pia anasema ya kwamba kwa sababu basi kuna kazi ya Mungu ambayo wewe hauwezi kuielewa, na kuna kazi ya Mungu ambayo inafanyika ndani yako ambayo watu hawezi kuelewa. Usiungane na shetani Wakati anasema kitu ambacho haelewi. Hiyo ninasema ya kwamba basi yale mambo yanapingana na wewe yamekuzunguka ni mambo ambayo shetani mwenyewe haelewi kile kiko ndani yako, na watu wa shetani hawaelewi kile kiko ndani yako. Na basi usiungane na shetani na watu wake kukubaliana nao katika hali yako ya sasa. Unaweza kuwa ni kama Sara, hali yako kuna mambo ambayo yanafanya uonekane kama Sara, ya kwamba maisha yako hayana mazao, maisha yako haina matumaini, maisha yako si kama yanaendaga mahali, mpaka we mwenyewe unasikia unajikosea maana ya kuishi. Ukiangalia maisha yako unaikosea maana ya kuishi. Nataka kukuambia Mungu huweza kuinua watu wake na kuwapitisha katika jangwa ili aweze kuwazalisha makusudi ya moyo wake. Lazima tuweze kuovercome ama kushinda uongo wa shetani katika maisha yetu. Lazima tuweze kushinda uongo wa shetani ambao anaufanyisha kazi katika maisha yetu. Hiyo ni kusema ya kwamba vile mazingira yako yalivyo ni uongo wa shetani. Kama uko katika level ambayo watu wanaona ama wewe mwenyewe unaona ya kwamba hauna mazao yoyote, hauna faida yoyote, ni uongo wa shetani. Sababu yale mambo Mungu anatenda ndani yako na yale Mungu amekupangia mpaka mawazo ya wanadamu hayajafikiria, na mmoja wa wanadamu ni wewe, mpaka mashetani hayawezi kuyajua. Hilo jambo lilikuwa linaniburudisha sana na pia linaniburudisha hata sasa, kujua ya kwamba siri za Mungu juu ya maisha yangu shetani hawezi kuzijua. Mipango ya Mungu juu ya maisha yangu shetani hawezi kujua. Mipango ya Mungu juu ya maisha yako shetani hawezi kujua. Lazima tushinde hali ya upweke ambayo shetani anawachilia katika maisha yetu. Tusikia hatuna msaada wowote, niwaambie ni uongo wa shetani. Tuna msaada wa Mungu. Musa akaambia watu, hold on and you shall see the salvation of God. Na mimi nasema ya kwamba njia moja ya kufikia makusudi hayo ya Mungu ni kuhold on kwa matumaini ndani ya Mungu, ni kusimama katika imani katika jina la Yesu. Njia nyingine ya kuweza kufaulu ni kuamini kila neno la Mungu ambalo ametuahidia, hata kama halina maana katika mawazo yako. Mungu hutuambilia mambo mengi sana, lakini mambo hayo yanakosa ku make any sense, kwa sababu Sara hainge make sense mama wa miaka 80 over 80 ati atazaa mtoto na atakuwa wa mataifa mengi, na hata alipozaa alizaa mtoto mmoja, hakuzaa 10, na bado alikuwa ni mama wa mataifa mengi. Hallelujah. Lazima tuamini Mungu, wa ndugu na wadada, hata kama hatuelewi nini kinatendeka. Lazima tuamini Mungu hata kama hatuelewi nini kinatendeka. Nataka kusema ya kwamba katika wakati ambapo Mungu ameruhusu upitie jangwa ama maisha kama hayo, kuna mambo kadha ambayo Mungu anajenga katika maisha yako ama katika moyo wako, na moja ni imani. Wakati mwingine imani yetu hujengwa katika mambo ya shida, hujengwa katika mambo ambayo yanaonekana hayatawezekana. Haleluya. Mungu anaturuhusu tupitie hali ambayo inaonekana haiwezi onekana, na anakawia kabla hajatenda, ili atakapotenda imani yako iweze kusimama. Jambo lingine ni matumaini, hope. Mtu ambaye ana matumaini hawezi kutahayarika, ndio Biblia inavyosema. Kuwa na matumaini na hope ama matumaini Ni kuwa na matarajio ambayo hawezi kuzuiwa ama kukatishwa na shida yoyote. Ni kuwa na matumaini na matarajio ambayo hawezi kukatishwa na shida yoyote. Nataka ujue ya kwamba wakati Mungu anakupitisha katika hali ngumu ama anaruhusu upitie hali ngumu, anataka matumaini yako yaweze kujengeka. Haleluya. Anataka imani yako iweze kujengeka. Bwana asifiwe sana. Anataka ya kwamba ukishaweza kusimama utaweza kusimamisha wale wengine pia. Wakati Mungu anakupitisha katika hali hii, anaunda maisha yako ama personality yako ili ya kwamba iweze kuwa na hali ya ungumu ama hali ya kuweza kustahimili mambo mangumu. That's the word I was looking for. Uweze kuwa na hali ya kustahimili mambo mazito na mangumu. Bwana asifiwe sana. Mungu hawezi tu kukuruhusu kupitia hali hiyo kama hakuna makusudi yake. Na makusudi yake moja kati ya hizo mbili, nimesema hii ni ya tatu, ni ya kwamba uweze kuwa mtu ambaye anaweza kusimama imara, mtu ambaye anaweza kusimamia imani yake. Bwana asifiwe sana. Kama vile tumesoma neno la unabii katika Isaya, wakati Mungu anazungumzia desert, basi ni kusema Mungu turuhusu tupitie katika hali hizo ili aweze kusharpen our spiritual capacity. Nitasema mambo mawili, hii na ingine. Aweze kusharpen our spiritual capacity ili sensi zetu za kiroho ziweze kuwa refined. Amen. Wakati unapitia mambo haya, utajikuta kwamba ndipo unapata masaa mengi ya kucommune na Mungu, ya kuomba. Na hapo katikati kile kinafanyika ni ya kwamba sensi zako za kiroho zinakuwa more sharp than ever before. Maono unaanza kuyaelewa, unaanza kusikia Mungu, unaanza kumuelewa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anapokupitisha katika hali hiyo, basi uhusiano wake na yeye unaongezeka kwa sababu ya matumaini ambayo unaweka kwake. Uhusiano wako na yeye unanawili kwa sababu ya matumaini ambayo unayomtumainia. Haleluya. Unasikia unataka Mungu zaidi, unamwamini na unamtumainia zaidi. Kutoka hapo utatembea mtu ambaye matumaini yake yamesimama kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wale wote waliopitishwa katika hali hizi za desert, utaona ya kwamba walidevelop hizo hali nne tano nimesema. Imani yao iliweza kusimama imara, matumaini yao iliweza kusimama imara, upendo wao kwa Mungu uliweza kusimama zaidi, pia uhusiano wao uliweza kusimama zaidi. Pia wandugu na wadada, capacity yao ya kiroho iliweza kuwa developed na wakaweza kumsikia Mungu na kuweza kumwelewa Mungu zaidi. Hallelujah. Na ndiposa tunaona ya kwamba Mungu huvuta watu wake ama huwavutia watu wake Katika hali hii ya desert. Alipotaka kuanza safari na Musa katika kitabu cha Kutoka, alimuongoza katika nyika, akampeleka, akamtoa katika palace ya Egypt, akampeleka katika desert ili aweze kuwa na wakati wa kipekee pamoja na yeye. Na saa ile Mungu aliona ya kwamba capacity yake imekuwa sharpened enough. Biblia inasema ya kwamba siku moja akaenda kulisha kondoo. Biblia inasema katika Exodus 3 mstari wa kwanza, now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the far side of the desert and came to Horeb, the mountain of God. Naona Mungu anampeleka katika jangwa, akae katika jangwa. Nimesoma Exodus 3 and verse 1. Ndiposa wakati alipomtokea Musa, Musa already alikuwa amejua ama alikuwa na hali ya kuweza kuconnect na presence ya Mungu. Alipoona kichaka kinaungua akageuka. Biblia inasema akageuka, asema nitageuka niyaone maajabu haya, kwa sababu already alikuwa sense zake za kiroho zimekuwa sharpened, angeweza kumiss out that opportunity. Akageuka, hakosa kuwa mtu ordinary. Nataka ujue pia ya kwamba katika hali hii ambayo Mungu hutuachilia wakati mwingine tupitie, hapo ndipo Mungu ana exchange. In the desert is a place of divine exchange. Hapa ndipo Mungu ana exchange udhaifu wetu, anatupea nguvu za kiroho. Hapa ndipo Mungu huweza kutuondolea mawazo ya kiwanadamu, anaweza kutuimpact na mawazo ya kiroho. Hapo ndipo Mungu anatuondolea maono ya kawaida, anatuimpact na maono ya kibingu. Hallelujah. Katika desert ndipo Mungu alikutana na Moses. Daniel alikuwa anatolewa nyumbani, anapelekwa pahali pengine ili aweze kumsikia Mungu. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba mahali hapo ndipo Mungu huweza kutuexchangeia udhaifu wa kimwili ili atuvike na nguvu ya kiroho. Hallelujah. Nilikuwa nimesema lakini nitarudia kwamba hapo ni mahali pa matayarisho, kama vile Musa alienda kutayarishwa na Mungu. Hata kama pia vile Mungu alipomuita Ibrahim, alimpeleka katika nchi ile ambayo alikuwa amemchagulia na kuletea uweze kujua kwamba nchi hiyo si kama nchi yetu, ni nchi ya desert. Mungu akampeleka mahali papya ili aweze kwenda kumandalia huko kwa sababu ya makusudi ya kiroho. Kwa hivyo ya tatu ni kusema ya kwamba wakati Mungu analeta maisha hayo ama desert life experience, huwa ni maisha ambayo ni kama bonde, Mungu anakuvukisha uende ng'ambo lingine. Unatoka ng'ambo hii unapelekwa ng'ambo nyingine. Saa ile Mungu anakupitisha katika mambo hayo mangumu, hiyo ninaita desert life. Wandugu na wadada, ni Mungu anakuvukisha kutoka ng'ambo moja mpaka ng'ambo ile lingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu huwa anaandaa watu wake kwa njia hii na pia kufungua milango ya kiroho. Desert life huwa inatufungulia milango ya kiroho. Biblia inazungumza juu ya Yesu wakati ambapo alipobatizwa, Roho akamuongoza katika nyika, katika kitabu cha Luka 4, akamuongoza into the desert. Kile ambacho nasema ni ya kwamba hizo siku 40 za maombi zilikuwa ni siku za yeye kupenya na kuingia katika milango ya kiroho katika maisha mapya ambayo ndio ilikuwa inamfungulia njia ya makusudi ya moyo wa Mungu. What I'm trying to say ni ya kwamba hiyo hali ya Mungu kumuongoza Yesu katika desert, katika maisha yenye upweke na mahali ambapo hakuna production yoyote, pahali pa shida, maisha hayo yakawa ni kama mlango wa kumuingiza katika makusudi ya kiroho. Kwa sababu naona Yesu kutoka wakati huo akaingia katika level ya hatima ya kiungu, akaingia katika level ya destiny ya kiungu. The purpose ya yeye kuzaliwa katika hii dunia ikaanza kufanya kazi. Hata sisi pia, wandugu na wadada, wale wameitwa na Mungu kwa sababu ya makusudi yake, na uhakika ya kwamba Mungu huwaruhusu wapitie katika hali ngumu, hali ambayo haiwezi eleweka, hali ambayo inaonekana ni kama haina faida. Nataka kusema hapa confidently sababu nimeona na nimeexperience, hata mimi mwenyewe nilipitishwa hali kama hiyo ili niweze kuingia katika maeneo ambayo ni ya makusudi ya moyo wa Mungu. Nimeona watu wengi wakipitishwa katika jangwa hiyo ya kiroho. Unafika mahali mambo yote yale umejishikilia yanakosa maana. Unafika mahali yale mambo ambayo yanakupea matumaini yanakosa matumaini. Unafika mahali maisha yako yanatikiswa na hakuna mtu wa kukusaidia. Unafika mahali ni kama maisha yako hayana faida katika dunia hii. Lakini ukivumilia, wandugu na wadada, nakuja kuwaambia utaingilia milango ingine ya kiroho na utatokea upande ule mwingine wa makusudi ya moyo wa Mungu. Watu tofauti tofauti, Mungu apitisha na level tofauti tofauti. Ibrahimu alikuwa na yake, haleluya, ya kuitwa na Bwana nchi ya Uri ya Wakaldayo na kukaa miaka mingi kabla hajaona mtoto na kupitia shida nyingi katika jangwa yake, mpaka akafika wakati ambapo wakashuku promises za Mungu wakiwa na Sara, wakapata mtoto nje. Hiyo tu ni desert life walikuwa wanapitia, lakini siku moja, wandugu na wadada, walitokea. Hata wewe uliye katika desert life utatokea. Leo nimekuja kutangaza hakuna mtu wetu atakufia katika jangwa. Haleluya. Hakuna mtu wetu atakufia katika jangwa, sababu jangwa ni mahali pa hatari, watu kufia katika jangwa. Na ninajua hakuna mtu wa Mungu ambaye apitiagi hali hiyo, hali ngumu. Mahali hapo ni pahali pa, nimesema hapo juu kidogo, ni pahali pa divine spiritual exchange, mahali ambapo Roho Mtakatifu uharibu na kung'oa utu wa kale ili akuvike na utu wa kiroho. Mahali ambapo Roho Mtakatifu anakuruhusu upitie katika challenges nyingi za maisha ili maisha yako na mawazo yako ya change, uanze kufikiria mambo na dimension ya kiroho. Watu wengi hupitishwa katika bonde hilo la jangwa, ambapo kwa wengine Mungu anaharibu misingi yote ya maisha, anaharibu matumaini yote ya kawaida, ya maisha ya kawaida, ili akulete katika level yake mpya, mahali ambapo nilisema mambo manne, nikasema moja, ili matumaini yako yaweze kujengwa kwa Yesu yeye mwenyewe na kwa Mungu yeye mwenyewe, ili imani yako iweze kusimamia kwa huyo Mungu peke yake. Lazima anabomoa mambo mengine ambayo yamekuzunguka, ili ya kwamba siku moja usije ukasema ni kwa nguvu zangu na uwezo wangu. Siku moja Mungu aliniongelesha very clear na neno la Deuteronomy, akanionyesha hilo neno ambalo linasema kwamba mkifika nchi ile msije mkasahau ni mkono wa Mungu. Ni Waisraeli walikuwa wanaambiwa ni mkono wa Mungu uliowaleta mahali hapa, si nguvu zenyu, si uwezo wenu. Haleluya. Nikajua kuna siku ambayo Mungu ananizungumzia ya kwamba nitakuwa nimefika level zingine katika huduma ama katika maisha, ama katika familia ambapo mambo yalikuwa yananisumbua yatakuwa yamefika mwisho. Haleluya. Nikajua kwamba kuna siku zinakuja ambazo Bwana atanisimamisha katika level nyingine yenye matokeo mazuri kushinda uchungu ule mimi napitia wakati huo. That is wakati huo. Kwa hivyo ninajua ya kwamba Mungu hupelekea watu katika life hii ili ya kwamba aweze kuwaunda, aweze kuunda imani, aweze kuunda matumaini, aweze kuharibu misingi ingine yote ile ambayo unaweza kuwa umejiwekea, ama ile ya kwamba maisha ya kawaida uliyakuta yameisimamisha. Maybe ni kule umezaliwa, maybe ni masomo yako, maybe ni kazi. Unakuta ya kwamba mambo yanakuwa shaken, even mpaka the unshakable inakuwa shaken, ili Bwana aweze kukufunza kwamba mwanadamu haishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno linatoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo na summarize nasema hapo, hiyo maisha ya desert life ni maisha ambayo huwa Mungu anaunda mtu wake ili mtu wake awe vile yeye Mungu anataka. Huwa ni kama kuharibu na haribu setting ya maisha yako kule ulizaliwa, ili akuweke setting ya kiroho ile ambayo itakuwa ikiendesha maisha yako. Bwana asifiwe sana. Katika hali hiyo, Mungu huwa ana exchange identity ya kiwanadamu ili uweze kupokea identity ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Mnakumbuka neno katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wana wa Skefa, wale mapepo walisema, Yesu tunajua, Paulo tunamjua, nyinyi ndio kina nani? Kile ambacho ninaona ni ya kwamba sababu ya maisha ambayo Paulo alikuwa amepitia kabla hajakuja Antioch, ili Roho Mtakatifu ashuke aweze kumuondolea identity ya udini, aweze kumvika na identity ya kiroho. Haleluya. Kwa sababu ni katika Antiokia tunaona Roho Mtakatifu alishuka. Mstari wa pili asema, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa kazi ambayo niliyowaitia. Kutoka hapo Paulo alipoanza safari, Biblia inasema nini? Inasema the first incident aka confront mchawi, na mchawi aliweza kujua ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Paulo aka attain a new identity. Nakumbuka wakati mmoja walikuwa na hubiri town fulani, walipokuwa wanapita sokoni, msichana mmoja alikuwa na pepo, akachange ulaguzi wake, akaanza kusema hawa ni watumishi wa Mungu, na neno wanalolizungumza mlisikie na mfuate. Lakini Paulo alijua huyo ni mtume wa shetani, akageuka akakemea hizo pepo. What I'm trying to say ni kukuonyesha kwamba Paulo alikuwa sasa ameattain a new identity. Na kwa hivyo Mungu ukupitisha katika hali hizi ili ya kwamba, wandugu na wadada, a develop ndani yako identity ya kiroho ambayo mpaka mapepo watakuwa wakiitambua. Na hii ni position mzuri sana, sababu kutoka hapo hautafanya kazi ya Mungu na kung'eng'ana we mwenyewe, hautafanya kazi ya Mungu na kujisukumia, utafanya kazi ya Mungu na nguvu za kiungu. Haleluya. Hapo ndipo vita vyako vya kiroho zita change completely, sababu shetani mwenyewe atakuwa akikutambua kulingana na upako wa Mungu ndani yako, hatakuwa akikutambua na majina yako. Ndiposa Paulo anasema kutoka sasa watu wasitujue tu na majina yetu, watu wasitujue ati vile sisi tulivyo ama na masomo yetu, lakini watutambue, watambue Roho Mtakatifu anayefanya kazi ndani yetu. Na hiyo ndio maombi yangu ya kwamba tufikishwe na Mungu mahali ambapo shetani atakuwa akitutambua na mwito wa kiungu ulio ndani yetu. Shetani atakuwa akitutambua na identity ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yetu.
Na kwa hivyo, ndugu na wadada, tukifika hapo, sio sisi tutakuwa tukiconfront shetani, lakini ni identity hiyo ya Mungu itakuwa ikiconfront shetani. Hapo ndipo Paulo alifika akasema, no longer I who liveth but Christ in me. Hapo ndipo ninaomba kila mtu wa Mungu aliye hapa afike katika jina la Yesu, ya kwamba sio mimi sasa ninaishi, lakini ni Kristo aliye ndani yangu. Sasa kutoka hapo unapoteza identity yako, unapoteza purpose ya maisha yako, unaingia katika purpose ya maisha ya kiroho. Unaishi kwa sababu ya maisha ya kiroho. Haleluya. Hata shetani akijaribu kukua hawezi kufa. Paulo akaambia watu hatutakufa, sababu yeye alijua hawezi kufia katika bahari. Hata alipoumwa na nyoka, nyoka haiwezi kumuua, sababu already yeye haishi maisha ya mtu wa kawaida, anaishi maisha ambayo yanakuwa driven na makusudi ya kiroho. Hiyo ndio maombi yangu, ya kwamba maisha ambayo tumekuwa tukipitia mangumu ya shida, haleluya, yaanze kublossom katika jina la Yesu. Ni maisha ya yule mtu tu ambaye ameexchangewa identity, huyo ndio ambaye maisha yake huwa yana blossom hata katikati ya shida. Huyo ndiye mtu ambaye ananawili hata wakati hakuna matumaini. Huyo ndiye mtu ambayo hata kama hakuna mshahara bado utaona anasomesha watoto. Oh, I need somebody to understand. Hallelujah. Huyu ndiye mtu ambaye atajenga nyumba yake hata kama mshahara hauko. Yaani Mungu ana njia yake. Because you don't live your life. I want to be radical. You live God's life. Wakati Paulo alisema no longer I who liveth but Christ in me. Hiyo ni kusema Paulo alishapoteza maisha yake katika hii dunia, aka-attain maisha ya Mungu katika hii dunia. Sababu hii dunia huishi katika sababu ya nguvu ya Mungu. Na sisi watu wa Mungu katika hii dunia tunaishi maisha ya kiungu ili tutimize makusudi ya kiungu. Hallelujah. Asante kwa hiyo haleluya moja. Yes. I hope you are catching up the revelation. Hiyo ndio maombi yangu ya kwamba kila mmoja wetu afike hapo Paulo alikuwa amefika. Afike hapo Paulo alikuwa amefika. No longer who liveth but Christ in me. Unakapofika hapo, wandugu na wadada, ndio ambapo mwito wa Bwana utakapofika kwako. Haleluya. Utakuwa ni kama Luka 5 wakati Yesu alipokutana na mtu anaitwa Simon Peter. Simon Peter hakurudi nyumbani kusema ya kwamba nimeitwa, alimfuata Yesu. Na kila mtume alimfuata Yesu bila masharti yoyote, kwa sababu alipoteza makusudi ya dunia. Petro alipoteza makusudi ya biashara zake, alipoteza hizo zote, aka-attain makusudi ya Yesu ya kuja dunia hii, akaanza kuishi maisha ya Yesu. I hope you understand. Akaanza kuishi maisha ambayo Mungu alimtuma Yesu ili akuja aokoe ulimwengu. Akaadopt hiyo maisha yakawa ni maisha yake. Mpaka wakati wa ndugu na wadada, sisi wote tutakapokuwa tunafanya biashara, tunafanya sababu ya faida ya kibingu. Hapo ndipo utaona Mungu akituinkrizia without measure. Hapo ndipo Mungu atakapopanua mali yetu without measure. Hallelujah. Biblia inasema tafuta ufalme wa Mungu na haya mengine yote utaongezewa. Ninajua ya kwamba kuna sehemu ambayo wengi hatujafika ili ya kwamba tuweze kuwa watumishi wakamilifu. Kuna mahali wa ndugu na wadada Mungu anataka tufike. Kuna mahali Mungu anataka tufike, wa ndugu na wadada. Kuna mambo Mungu anataka tuachane nayo. Kuna mambo Mungu anataka tusahau. Na kuna mambo Mungu anataka tuyachukue. Hallelujah. Leo ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba majira haya tuliyo nayo yawe ni majira ya kutunenea na kutupea ufahamu kulingana na makusudi ya Mungu, ili tujue utajiri ulioko katika moyo wa Mungu.
Na hapo ndipo Paulo anasema katika kitabu cha Waefeso, nimesoma mara nyingi na hata sasa nitarudia kabla sijamaliza. Waefeso 1 mstari wa 15, tuanze mstari wa 17. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Tusome zaidi. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. The point is this, rudi tu hapo nyuma, usitoe hiyo. The point is this, ili mjue tumaini la mwito wake. Mwito wa nani? Yaani ya kwamba sasa tuishi katika matumaini ya mwito wa Mungu, sio matumaini ya mwito wetu. Wakati huu ndio ninaamini ya kwamba Mungu anajiundia watu, wandugu na wadada, ambao watakuwa na mazao despite ya upungufu wowote wa kihali wa maisha. Sasa ndio Mungu anajiundia watu katikati yetu ambao mawazo yao, ndugu na wadada, itakuwa ni mawazo ya Mungu ikifanya kazi ndani ya mtu fulani. Sasa ndio Bwana Mungu anajiitia watu wake ambao hawata spend hours and time kwa sababu ya faida yao, wata spend hours and time kwa sababu ya faida ya Mungu. Every time watakuwa wakitafuta faida ya Mungu ni nini. Nataka kuwaambia ndugu na wadada ya kwamba ninajua ya kwamba kuna safari Mungu amekuwa akituendesha. Kuna safari Mungu amekuwa akituendesha. Kuna njia ambayo Mungu amekuwa akitusukumia. Kila mtu specially na njia yake, Mungu amekuwa akimpitishia katika desert fulani, yaani hali fulani ya upungufu fulani, hali fulani ya kutoweza kutimiza mambo fulani ya maisha yako, na inatustress kiasi, na tunaona ni kama Mungu hataki tufaulu. Tunaona ni kama Mungu hataki tuweze kufurahia tunapoishi katika dunia hii. Hapana, Mungu anakusukumia mahali pengine bora kushinda mahali huko. Hallelujah. Ninajua ya kwamba wandugu na wadada, kila mtu wetu, nirudie tena, amekuwa akiendeshwa na nguvu za kiroho ambazo zimekuwa zikimunavigate katika desert fulani ya maisha. Yaani unapitia hali fulani ambayo ina ungumu fulani, ambayo ina mateso fulani. Hallelujah. Kwa njia wakati mwingine ya kujisikia hauwezi, ama kwa wakati mwingine kusikia kwamba hali hii sitawezana nayo, ama unafika mahali ya kukosa matumaini, sababu unapoangalia mazingira yanayokuzunguka unaona ya kwamba ni mangumu, hayawezi kupitika haya mazingara, hakuna, hayana faida. Wengine inaweza kuja katika biashara, unaona you're not making money, you are living hand to mouth. It's okay. Kama ni ya Mungu, Mungu anafanya hivyo ili ujue mwanadamu haishi kwa kazi ya mikono yake, ili atakapokupitisha hapo aweke mali mengi katika mikono yako, utaikosea value ya dunia ili uipe value ya kingdom ya Mungu. Hallelujah. Mungu wakati mwingine anakupitisha katika mahali ambapo kama wewe ni mwana biashara unafanya, unaishi kwa madeni, unaishi kwa ungumu, unaishi kwa hasara, unafunga hii, unafunga ile nyingine, mpaka utakapofika level ile ambayo, hallelujah, katika upungufu huo bado unaendelea kunawili. Katika upungufu huo hakuna customer, lakini bado unakula, unakunywa, nyumba unalipa, unajenga nyumba yako, lakini hauna, ukijiangalia hauna, ujue ya kwamba ni mwondoko wa kiroho katikati yetu. Sina pesa ya kusomesha watoto, lakini wanasoma tu. Sina pesa ya nyumba, lakini haulalagi nje.
Mpaka ufike level, wa ndugu na wadada, utasahau mahitaji hayo, sababu ni Mungu supply according to his riches. Na supply ya Mungu si kama supply ya dunia. Hallelujah. Waisraeli walipitia jangwani, kawaida wangetakiwa kulima, kupanda, wavune, wasiage ngano, wapate unga. Lakini walipita jangwani, hakuna mvua, walikula na wakakunywa. Ili akili zao zifunguke. Deuteronomy 8 inasema, so that they may know that a man does not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. Wandugu na wadada, you are in a good place. Hallelujah. Leo nimekuja kukuambia bado ua litachanua. Yaani kusema maisha yako bado yatachanua. Bado utazaa mazao. Nimekuja kuambia hakuna mtu wetu anakufia jangwani. Kuna kazi Mungu anafanya jangwani. Nataka kusema ya kwamba anakutayarisha kwa sababu ya mambo makubwa. Siku ile Mungu atakapokuita akupeleke Sudan, akupeleke Somalia, akupeleke nchi nyingine, na hauna sponsor, na hauna nini, utajua ya kwamba a man does not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. Wakati Mungu atakupea kingdom agenda, anakuambia toa mali hii kwa sababu ya ufalme. Hautamwambia Mungu ninawachwa na nini, because amesha kuvukisha katika jangwa na unakula mazao ya jangwa, maua yako yanachanua hata katika jangwa. Hallelujah. Unajua a man does not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. Mungu anakupitisha katika jangwa na wengine wamekwama katikati, lakini kuna commitment Mungu ana commit, anakuwekelea mizigo, anakuwekelea mizigo. Sababu haugutuki, unaanza kupata shida we mwenyewe ili ugutuke uingie katika maombi. Anataka ufike mahali katika shida zako uache kujililia, uanze kulilia kazi ya Mungu. Mpaka watu watakapofika level hiyo, maua yao itaanza kuchanua, wataanza kunawili hata kama wanapitia katika desert. Hallelujah. Wasahau ya kwamba wako katika shida na tabu, wasahau tabu zao, wabebe shida ya nyumba ya Mungu. Hapo ndipo tutaanza kuona mazao, hapo ndipo tutaanza kuona utamu wa wokovu. Hapo ndipo tutaona, wandugu na wadada, raha ya wokovu. Imagine nguo za Waisraeli hazikuwa zikikuwa mzee mzee, mpaka viatu, mpaka nguo, mpaka marinda. Imagine hiyo ni raha namna gani? Hakuna kwenda kwa shamba. Hiyo ni raha namna gani? Walikula na wakakunywa na wakavaa, lakini mwisho kabisa walifika nchi ya ahadi. Hata sisi tutafika nchi ya ahadi. Inua mkono wako katika jina la Yesu. Shukuru Bwana kwa sababu ya sehemu ile wewe uko katika jina la Yesu. Zile sehemu nimetangaza, nimefunza leo. Najua watu wako sehemu mbalimbali katika jina la Yesu. Na leo ninasema imani yako iongezeke katika jina la Yesu. Matumaini yako yaongezeke katika jina la Yesu. Oh, kumwamini Bwana kuongezeke katika jina la Yesu. Matumaini yako yaongezeke katika jina la Yesu. Inua mkono wako katika position uko, mwambie Bwana ni asanti, because a man does not live by bread alone. Bread ni maisha ya kawaida, ni nguvu za kawaida, but a man shall live by every word that comes from the mouth of God. Leo katika jina la Yesu naomba hekima ya ufahamu na ufahamu radha ziwe juu yako, hekima na ufahamu ziwe juu yako. Naomba Bwana akufungulie macho yako uweze kuona mambo makubwa Bwana amekuwekea, uanze kuona mambo makubwa Bwana amekuwekea in the mighty name of Jesus. Naomba Bwana akufungue masikio yako uweze kusikia mambo makubwa, uweze kusikia mambo makubwa. Majira haya ni majira yetu ya kufunguliwa macho yetu, ya kufunguliwa masikio yetu katika hali tuliyo nayo, ili tuweze kuvuka katika hili jangwa in the mighty name of Jesus. Leo asante Bwana. Kila mtu shukuru Bwana. Unakula, unakunywa, watoto wanasoma, hata kama kunaonekana kuna shida, lakini bado Bwana amekupa uhai, lakini bado Bwana amekusimamia, lakini bado Bwana anatenda makubwa. Oh, Bwana amekuchukua katika mikono yake. Bwana amekusongesha katika mikono yake. Bado Bwana anakulinda, bado Bwana anakulinda. In the mighty name of Jesus. Wacha ushukuru Bwana, ushukuru Bwana, ushukuru Bwana, ushukuru Bwana. Kila mmoja ashukuru Bwana, because I know hakuna mtu apitii katika desert experience hii. Hakuna mtu apitii Katika hali hii, in the mighty name of Jesus, we shall thrive in the midst of adversity. In the mighty name of Jesus, we shall thrive in the midst of adversity. In the mighty name of Jesus. Tutanawiri katikati ya upingamizi. In the mighty name of Jesus. Rapaka rabo shalaba, raparaba shetalaba, repeke rabaraba, repelebe shatalaba, reperebe shantalaba sekarabo, rapakarabo shalaba, reperebe shatalaba, reperebe shalaba, satalaba sekerebe, rapalaba, shatalaba sekerebe. In the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Oh, hallelujah. In the name of Jesus. That's why we are here. In the name of Jesus. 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 Dakika chache tuendelee na maombi kabla tujafanya jambo hilo lingine.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.